With a notice to stop cultivating the forest with immediate effect. Now, the KFS has accused members of the Community Forest Association, that is CFA, of cutting down trees contrary to what they should be doing, which is conserving the forest. Now, the residents are now appealing to CS Soipan Tuya to reverse the decision by the Kenya Forest Service. Clement Masombo now has that report, rather.
Residents of Ruire village in Lower Imenti are up in arms after Kenya Forest Services KFS issued them with a notice to stop cultivating in government forests in the area with immediate effect. Speaking in Meru, the residents said they had taken all the necessary measures to conserve the environment and now want the CS and other stakeholders to intervene.
Sisi hatugusi miti, we are encouraging watu kutunza hata the generation. Kwa hivyo hii mkataba yetu iko up to date na uhusiano wetu na Kenya Forest Service na KWS wenye tunafanya na wao umekuwa mzuri, hawajawahi kuja watuambie tumefanya makosa.
So ningeomba tafadhali, na hiyo ndio ile kitu inawalipa. Hakuna kitu kingine wanapata kutoka kwa hii msitu yetu, na sisi tunakuhakikishia ya kwamba tutachunga msitu, tutachunga miti.
The notice to stop cultivation inside government forests comes days after Cabinet Secretary for Environment Soipan Tuya directed the Eastern Region Conservator of Forests to take action against those cutting down trees in the forest. The CS spoke during a tree planting exercise in Meru on Saturday.
Mimi nimekuja hapa leo na nimeshaona, unaweza hata hesabu wale watu wako ndani ya msitu hapa Lower Imenti na Kiago. How can that happen right under your nose? There is no excuse. Mimi nataka wazee tusaidiane, na mvua inapokuja nitarudi hapa tupande miti hapo Lower Imenti. So wale watu wako pale wachomoke haraka.
The residents who depend on the forest feel the decision to kick them out of forest land is unfair since they had already prepared the land for planting season. They want at least a one-year notice.
Tunashangaa ni aje inasemekana tunaharibu msitu, tunakata miti. Area ile ambayo inasemekana tumekata miti, mkubwa tu alipitia juu na ndege akaona community wanakata lantana, kawaida ile ambayo tunafanya. Sasa akafikiria ni miti inakatwa.
Unajua huwezi wafukuza mtu kwa msitu umwambie sasa season imekuja, tumefanya kupalilia, tumepanda miti, tumefanya kila kitu, utuambie usiingie kesho.
Just last week, 23 forest managers and rangers were sacked following a presidential directive. The 23 were found guilty of being involved in illegalities that led to destruction of forests. Clement Masombo, KTN News.
All right, thank you very much, Clement. Now moving